Ni katika kongamano la kukuza maadili na elimu ya mapambano dhidi ya rushwa kwa vijana kutoka vyuo vikuu na vyuo vya kati vilivyopo hapa mkoani Mbeya. Vyuo vilivyoshiriki kongamano hilo ni pamoja na Chuo Kikuu Kishiriki cha Kikatoliki KUCOM, Chuo Kikuu cha Mzumbe, Chuo Kikuu cha Teofilo Kisanji, Chuo cha Elimu ya Biashara CBE na Chuo cha Uhasibu TIA.
Kwamba mwalimu anaweza katunga lakini mitihani ikasahihishwa na labda na board hivi au na nini. Kwa hiyo ni mawazo ambayo bado yako kwenye mchakato na hayajafikia mwisho. Lakini tunaamini kwamba itapunguza sana kurundika mamlaka kwa mtu mmoja katika hatima ya mtu. Tunawaomba wale ambao wanahusika na huo mjadala waliangalie kwa jicho la ukweli kabisa kwamba tukipunguza mamlaka kwa mtu mmoja katika masuala ya utungaji mitihani inaweza ikapunguza pia vishawishi.
Hawa kesho kutwa wanaenda kuwa viongozi, kwa lazima tuwafundishe maadili, wajue misingi ya maadili, kwamba mimi leo na kesho kutwa nikiteuliwa kuwa kiongozi lazima nifanye mambo gani.
Kulingana na wasomi hawa, endapo mfumo huo utafanikiwa kutumika vyuoni, utasaidia kukabiliana na rushwa ya ngono kwa vitendo, ambapo utawalazimu wanafunzi kusoma kwa bidii na kujiamini kwenye mitihani yao.
Kwanza itakuwa na usiri na itaepusha hasa rushwa ya ngono kwa walimu, kwa sababu mwanafunzi hataweza kuifuata bodi nzima ili atake kujaziwa maksi fulani au kuonyeshwa mtihani.
Kama mwalimu anapewa majukumu yote hayo, ni bora wampunguzie kidogo, na hii italeta ufanisi au ubora zaidi katika ufaulu wa wanafunzi.
Mapema akifungua kongamano hilo, mkuu wa wilaya ya Mbeya Beno Malisa amewataka vijana walioko vyuoni kuepuka vishawishi vinavyoweza kukatisha ndoto zao na kuzingatia maadili ya familia walizotoka.
Na wengi kuna dhana inasema wanafunzi wanaharibika vyuo vikuu. Mimi nakataa kabisa. Wanakufika pale wanaonyesha jinsi walivyo au walivyotamani kuwa. Mtu kama ulitamani kuwa mnywa pombe ila nyumbani ukawa unabanwa, ukifika chuoni utakunywa sana.
Kufanyika kwa kongamano hili linalowashirikisha wasomi wa vyuo vikuu ni njia mojawapo ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kuhakikisha kwamba vijana hawa wanakuwa na elimu hii, na mara baada ya kuhitimu masomo yao na pengine watakapokuwa wameaminiwa na serikali, basi waweze kutimiza majukumu yao bila kuendekeza masuala ya rushwa. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Azam TV, burudani kwa wote.